Mambo vipi, mambo ni aje mwana familia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na RAYVANNY Vanny Boy pamoja na wapenzi wake, kwa sababu sasa hivi hatufahamu Rayvanny yuko na nani. Ni kwamba tunasikia sikia tu mara kina Juma Lokole huko anashusha kodi kwamba bwana Paula amerudiana na Rayvanny kwa kasi ya kufa mtu. Wanakwambia wanashinda kwenye gari mwanzo mwisho, wanafanya yao. Mtoto wa kike Paula akishamaliza majukumu yake mle kwenye gari, basi Rayvanny anamdrive kumpeleka nyumbani. Unaona bwana, ni wanashinda kwenye gari, wanaagiza chakula kwenye gari, wanaletewa, wako kwenye gari. Hiyo gari bwana inaonekana ni hatari kweli kweli, na kitanda na kila kitu. Unaona bwana, mtoto wa kike akishamaliza majukumu yake anarudi zake nyumbani. Kwa hata kwenda kwenye marojiroji haya kidogo inakuwa ni shida. Sasa hivi watu wote wako after money. Manake unaweza ukaenda sehemu ukazania mko secured. Yaani mko mna ulinzi wa kutosha na nini, watu hawajawaona. Mmeonana tu na mhudumu wa guest, kumbe yule mhudumu bwana wa ile lodge ndo mbea mwenyewe. So anachukua video anaposti kwa watu. Kwa hiyo ni hatari kweli kweli. Kwa anaamini sana gari yake kwamba bwana, kutokana na maneno ya Juma Lokole jamani, kwamba bwana Rayvanny anashinda kwenye gari mwanzo mwisho akiwa na Paula, wanafanya yao mle ndani ya gari. Unaona bwana, lakini vile vile Fahyma huko yeye anakuwa anajitangazia tu kwa watu, ana mimba Rayvanny, ana mimba Rayvanny, ana mimba Rayvanny, ana mimba Rayvanny. Mara nataka kufungua duka la vipodozi, nataka kufungua duka la vipodozi, nataka kufungua duka la vipodozi. Juma Lokole anasema kwamba hiyo mimba ya Fahyma haijawahi kuzaliwa jamani, maana kila siku ana mimba na mimba, miaka nenda rudi. Unaona bwana. So anasema sasa hivi akisikia Rayvanny karudiana na Paula, sijui atakufa kwa pressure na atazaa, atajifungua ushuzi. Juma Lokole anachamba kweli kweli. Sasa jana ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Rayvanny Vanny Boy, ambapo nimejaribu kupita kwenye peji za Fahyma, kwenye peji za Paula kutaka kujua kwamba je, wamemposti mpenzi wao? Wamemposti mpenzi wao? Lakini ukipita kwenye peji ya Paula hapa, ukipita kwenye peji ya Paula utakuta posti ambayo kaweza kuiposti ya mwisho ina masaa 22, ambapo alikuwa na posti by the way tunafahamu amepiga dili jingine kutoka kwa Director John, dili la vipodozi na nini. So sasa hivi ametoka kuliposti hilo tu, hilo tangazo la vipodozi hayo. Alafu na posti yake nyingine inayofuata ni 2 days ago. Kwenye Insta story kule ukipita utakuta tu ni anapromote biashara zake. Utakuta anapromote biashara zake. Biashara zake hapa naona ndo anapromote sana. Alafu kuna haka pia ka taarifa ka kuchekesha hapa. Ka taarifa ka kuchekesha kanasema hivi, acha nikusomea hapa kidogo nayo furahi wanafamilia wa Together. Anasema kwamba taarifa familia yangu sitaki kuamshwa. Taarifa ya familia yangu sitaki kuamshwa, ni mambo ya sensa. Anasema tupo 7, mama mmoja, watoto 5, baba kasafiri, tuliolala jumla ni watu 6. Hali ya ndoa ni salama, hali ya afya wote wazima, hali ya uchumi mbaya, walemavu hakuna. Anasema mimi nasinzia jamani, sitaki kuamshwa. Okay, by mother house. So kataarifa yako. Tukienda kwa Fahyma, pia kuona kule ni kitu gani ambacho yeye kaweza kuposti, hata kumuish happy birthday mpenzi wake huyo ambaye ni Rayvanny Vanny Boy. Naye bwana hapa post yake ya mwisho ina 3 days ago, ambapo aliweza kumtakia huyu anajiita Certified Perkaz. Huyu ni rafiki yake, alikuwa anasherehekea siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Yeye anasema ni dada yake, so alikuwa anasherehekea hiyo siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Na hapa kwenye Insta story pia utakuta kuna picha tu ambazo Fahyma yeye anaposti picha zake na nini, hajaposti Rayvanny. Du, Rayvanny mwenyewe huku labda hata ameposti, basi tuone comment za hawa watu kama amejitokeza, lakini picha ya mwisho ya Rayvanny ina siku 2, 2 days ago. Kwa hata yeye mwenyewe Rayvanny hajajiwish hata happy birthday. Du, hatari kweli kweli. Kwa kina Diamond Platnumz yote ni kwamba tu anajua kwamba leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa Rayvanny, lakini Rayvanny mwenyewe yuko busy kweli kweli. Ukipita kwenye account ya Instagram ya Rayvanny mwenyewe ni amereposti posti kutoka kwa spika wa bunge ambaye ni Tulia Ackson, ambapo naye alibwana kupitia account yake ya Instagram aliweza kumwish happy birthday, happy birthday my son, happy birthday my son, keep soaring blessings. Alafu akaweka pale akamtagi pale Rayvanny. Rayvanny akaja akacomment mamake Chui, thanks a lot Tulia Ackson.
Unaona bwana, so wote hawa jamani ni wambea, lazima wakumbukane tunapokutana huko mikoani, sio mbaya. Unaona bwana, so hiyo posti kwa vile ni ya mheshimiwa, basi Rayvanny akawa ameripost, lakini kutoka kwa Diamond Platnumz post yake Rayvanny amekausha kwa sababu hawajamtagi. Diamond Platnumz amesema tu happy birthday, lakini hajamtagi Rayvanny. Lakini vile vile Don Fumbwe naye bwana ameweza kumpost lakini mtagi. Kwa hiyo Rayvanny manake naye amepiga chini. Queen Darleen yeye kamposti na amemwambia happy birthday mdogo wangu Rayvanny. Esma Platnumz hajamposti, Mama Dangote hajamposti, Mbosso hajamposti, Lavalava hajamposti, Ricardo Momo hajamposti, Romy Jons hajamposti, Uncle Shamte. Twende tukaone kwa Uncle Shamte hapa kama ameweza kumposti Rayvanny. Kama ameweza kumposti Rayvanny. Uncle Shamte pia hajamposti. Shamte hajamposti Rayvanny kwa sababu jamani hawa ni wanafamilia, kwa hiyo lazima tutake kujua kwamba je, kuna bifu lolote au wako vizuri, maisha yanaendelea. Uncle Shamte hapa naona hajamposti. Uncle Shamte naye bwana naona hajamposti. Naona bwana Kajala Masanja labda kamposti mkwe wake, twende tukaone na yeye. Lakini Kajala Masanja hapo utakuta hawezi kabisa kumposti hata kwa ndoto, kwa sababu yuko na Rayvanny na yuko busy na maisha yake. Du, hatari kweli kweli. Unaona bwana, twende kwenye ile Wasafi TV Instagram page huko tuone kama wameweza kumpost na kumuwish happy birthday, kwa sababu alikuwa ni mtu wao, na kama ambavyo Babu Tale alisema kwamba Rayvanny bado yuko chini yetu kwa sababu bado hajalipa pesa zetu. Ya wenyewe bwana wameweza kumposti pia Wasafi TV na kusema happy birthday Chui. Anasema happy birthday Chui, Rayvanny Vanny Boy, keep representing Tanzania to the world, more life. Rayvanny akaja akaweka emoji ya makopakopa kama ya kuweka shukuru alafu na moto. Haya bwana.